Aliyekuokoa, maana nina uwezo wa kuokoa. Mimi ni yule yule Yesu aliyekuokoa. Hofu nazo tetemeko zimenijia Bwana Yesu, hofu kubwa sasa imenifunika, nikasema sasa ningekuwa na mabawa ningepaa juu mbinguni kwenye starehe ya milele wa Yesu unikumbuke. Ningekuwa na mabawa ningepaa juu mbinguni kwenye starehe ya milele wa Yesu unikumbuke, maana tumechoka sasa, twatamani mbinguni kwenye makao mazuri nyumbani mwa Baba, maana tumechoka sasa, twatamani mbinguni kwenye makao mazuri nyumbani mwa Baba, maana tumechoka sasa, twatamani mbinguni kwenye makao mazuri nyumbani mwa Baba, maana tumechoka sasa, twatamani mbinguni kwenye makao mazuri nyumbani mwa Baba, maana tumechoka sasa, twatamani mbinguni kwenye makao mazuri nyumbani mwa Baba. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivyo leo twapiga magoti nyumbani pako, utawabariki. Kwa hivyo leo twapiga magoti nyumbani pako. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivyo leo twapiga magoti nyumbani pako, utawabariki. Kwa hivyo leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki Bwana wetu. Yesu uje kwetu, uwe karibu Bwana wangu. Yesu uje kwetu, utubariki Bwana wetu. Yesu uje kwetu, uwe karibu Bwana wangu. Umekuwa na sisi siku nyingine, e Bwana, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mwokozi, utupe neema, utubariki mpaka mwisho. Uje Mwokozi, utupe neema, utubariki. Umekuwa na sisi siku nyingine, e Bwana, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mwokozi, utupe neema, utubariki mpaka mwisho. Uje Mwokozi, utupe neema, utubariki. Yesu uje kwetu, utubariki Bwana wetu. Yesu uje kwetu, uwe karibu Bwana wangu. Yesu uje kwetu, utubariki Bwana wetu. Yesu uje kwetu, uwe karibu Bwana wangu. Yesu uje kwetu, Karibu Bwana wangu.
Katokea jamaa mmoja alikuwa na ukwasi wa elimu, alikuwa amesoma sana, alikuwa profesa. Na huyu jamaa licha ya kuwa profesa akawa na mali pia vile vile, na katika serikali yao ya Malawi alikuwa ameheshimika sana mpaka na serikali, maana alikuwa msomi maarufu nchi nzima. Sasa na usomi wake wote huyu jamaa hakumjua Mungu, hakumjua nani, lakini alikuwa msomi mpaka president alikuwa anamheshimu kwa sababu ya usomi wake. Sasa alipoishi Malawi akafundisha university, hatimaye akaretire. Aliporetire, wazungu katika nchi ya Amerika wakamuita kwa sababu ya elimu yake. Unajua maprofesa wanaweza kuwa wameretire lakini bado kaendelea na kazi. Akaitwa huko university fulani huko Amerika kuendelea kuwa mwalimu. Naye akaitikia mwito akaenda, akaishi Amerika muda muda sana. Kwa bahati mbaya akafa akiwa Amerika. Na alipokufa akiwa Amerika, sasa inabidi mwili uregeshwe nyumbani, azikwe wapi? Nyumbani. Unajua Waafrika tuko na zile tamaduni kwamba lazima uzikwe wapi? Wazungu ndo wajali mambo, yeye anazikwa kokote, lakini sisi Waafrika
Maxwell.
ikabidi waanze kupanga jinsi atakavyorudishwa nyumbani kwao Malawi ili kwamba apate kulazwa. Sasa marafiki zake na wasomi wenzake wengine ilibidi wasafiri hadi ng'ambo kwenda kushuhudia mwili, kuhakikisha kwamba mwili uko sawa, waupatie heshima, wanasema kupatia heshima ya mwisho na kumrudisha nyumbani. Wakafika kule Amerika. Walipofika ile siku kwenda kuangalia mwili, wakaambiwa mwili ulishapelekwa wapi? Airport. Walipofika airport wakakimbia mbio airport. Walipofika airport wakawa wanaangalia, unajua hawana taarifa, wanasema wanajaribu kuuliza ni ndege ipi. Wakaenda sehemu ya cargo, wanaangalia wanaangalia wanaangalia, kumbe kuna majeneza kadhaa pia yanasafirishwa. Sasa kilichoshtua hao wasomi wenzao, ambayo ndiyo mada yangu sasa, wakaona yale majeneza yameandikwa hivi, cargo without value. Umeelewa hiyo? Yale majeneza kama yameandikwa nini? Yaani mzigo usio na nini? Lakini profesa alipokuwa hai alikuwa ni mtu wa kufanya nini? Lakini sasa hivi hana nini? Hana heshima. Ndio jeneza lake, jeneza lenyewe ni la dhahabu, lakini limeandikwa, kimewekwa kibao kwamba cargo without what? Value. Kitabu ni cha Zaburi 116 mstari wa 15, alafu tuombe twende nyumbani.
Zaburi 116
15.
mstari wa 15. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Inatamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wa. Yaani Mungu anafurahi mcha Mungu anapofanya nini? Ama nimeelewa vibaya hiyo aya? Si amesema inatamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake, sio? Ina maana mcha Mungu anapokufa kwa Mungu ni thamani. Ama ieleweke? Mcha Mungu anapokufa kwa Mungu ni nini? Ni thamani. Lakini unapokufa pasipo kumjua Mungu, hata duniani huna thamani. Maana wenye ndege wenyewe wanaandika mwili wako kwamba cargo without what? Na unajua cargo kama haina value, haikui charge export duty, si ndio? Haichajiwi, inakuja tu bure. Hata unaweza safirisha kiberiti. Nimebeba bairo hapo. Nitaka kusafirisha hii bairo na ndege, sasa hivi vile iko moja hivi, lazima nitailipia. Tunaelewana? Lakini ile maiti inakuja bure bilashi. Hata shilingi hailipi, maana haina thamani. Lakini ukawa ukijua profesa alikuwa nini? Msomi. Na alikuwa mtu wa nini? Wa kuheshimika. Mtumishi, sasa tusomee Ufunuo 14:13.
Ufunuo 14:13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Andika. Sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Yao yafuatana nao. Akasema, akasikia sauti kimwambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu nini? Sasa. Maana wanapokufa matendo yao yafuatana nao. Sasa jiulize wewe, utakufa kama cargo without value ama cargo with value? Unaenda kufa kama cargo without value ama cargo with value? Sasa ili ufe kama cargo with value lazima ukufe ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa cargo with value? Sasa mtumishi, tupatie haya ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu wako hapa na watakubaliana nami, kitabu cha Qur'an 7:40-41. Sikiliza hiyo haya sasa.
Sura Araf 40:41 inasema, hakika wale wanaozikanusha ishara zetu
Wanasema wale wanaozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu,
na wakazifanyia kiburi
na unazifanyia kiburi ama kuzifanyia mzaa,
hawatafunguliwa milango ya mbingu,
hautafunguliwa milango ya mbingu
wala hawataingia peponi
wala peponi hawaingii. Kisha
mpaka apite ngamia katika tundu la sindano.
haya, wachana na ngamia, twende hapo chini yake sasa.
Na hivyo tunavyowalipa wakosefu.
Sasa sikia vile wanavyolipwa wale waliokosea.
Jahannam itakuwa kitanda chao.
Jahannam itakuwa kitanda. Jahannam ni kuzuri. Wale mnajua Jahannam, Waislamu tuko ndani ya nyumba. Asalamu alaikum. Jahannam ni kuzuri. Hii haya si ni yenu hii. Si Biblia hii, ni haya yao hii. Jahannam ni kuzuri. Wanasema Jahannam itakuwa kitanda chao, kisha
Jahannam itakuwa kitanda chao, na juu yao nguo za moto za kujifunika.
Nguo za moto za, unajua unapolala kitandani unajifunikanga na shiti, sio? Sasa wanaambiwa Jahannam ni kitanda. Jaribu kutafakari, Jahannam ni kitanda. Na unapolala kitandani nguo za moto ndo shiti, kisha nini mtumishi?
Na nguo za moto za kujifunika. Na hivyo ndivyo tunavyowalipa madhalimu.
Na ndivyo tunavyowalipa wanaomkosea Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu ametoka Mombasa akahubiri hapa siku 10. Si alikuwa hapa siku 10? Na akapiga injili kiasi cha kukauka mpaka koo. Na ndio tukasema ole wako utakapokufa kama cargo without value. Na Mungu awabariki.
Binadamu walizidi kutenda dhambi, ndipo Mungu akamwambia Nuhu, ewe Nuhu, tengeneza safina, kisha watu na wanyama waingie safinani, kisha watu na wanyama waingie safinani. Binadamu walizidi kutenda dhambi, ndipo Mungu akamwambia Nuhu, ewe Nuhu, tengeneza safina, kisha watu na wanyama waingie safinani, kisha watu na wanyama waingie safinani. Watu walimcheka mzee Nuhu kwa kujenga safina usiku na mchana, ikasikika kote duniani. Nuhu, fungua mlango, sisi twaangamia. Ni Mungu mwenyewe. Fungua mlango, sisi twaangamia. Ni Mungu mwenyewe. Binadamu wenye akili timamu walikataa kuingia pale Ndege pia na wanyama waliingia safinani. Watu walimcheka mzee Nuhu kwa kujenga safina usiku na mchana, Mbingu ikasikika kote duniani. Nuhu, fungua mlango, sisi twaangamia. Ni Mungu mwenyewe. Nuhu, fungua mlango, sisi twaangamia. Ni Mungu mwenyewe. Kumbukeni hata wakati wa Nuhu, watu wengi walikataa neno. Hivyo sasa tumekaidi neno, hukumu inaliko kwa wasiomcha Mungu. Hukumu inaliko kwa wasiomcha Mungu. Kumbukeni hata wakati wa Nuhu, watu wengi walikataa neno. Hivyo sasa tumekaidi neno, hukumu ingalipo kwa wasiomcha Mungu. Hukumu ingalipo kwa wasiomcha Mungu. Watu walimcheka mzee Nuhu kwa kujenga safina usiku na mchana, Mbingu ikasikika